Television, the City Station.
Ugonjwa wa Corona ni ugonjwa hatari ambao umetokea kwenye dunia hii ya sasa hivi ambayo tupo. Na namna ya kujikinga inatakiwa tuwe makini sana kutokana na tupate yale maelekezo ambayo tumepewa na wataalamu ambao wanatueleza kila siku namna ya kujikinga na huo ugonjwa. Na tuwe makini hususan sisi bodaboda ambao tunahudumia sana abiria au wateja kwa ujumla, inabidi tuwe makini kwa ajili ya kujikinga, kupata maelekezo yale ambayo madaktari wetu au wataalamu wa afya wanaotuelekeza kila siku. Na washauri sana tuzingatie vitu ambavyo tunaelezwa na wataalamu wa afya kuhusu huu ugonjwa, hususan kufuata utaratibu wa kunawa mikono unapokuwa unaingia sehemu, kupiga chafya, lazima upige chafya ukiwa unajizuia, na vitu vyote ambavyo wanatuelekeza, mimi naamini wataalamu ndo wanatupa mwongozo na sisi tuvifuate hivyo vitu.
Mimi kuhusu ugonjwa wa Corona nimepata maelekezo na ni ugonjwa hatari kweli, unafahamika, lakini changamoto yetu sisi bodaboda au ombi letu sisi bodaboda ni kuzidi kuelekezwa jinsi gani ya kujikinga, kwa sababu sisi ni madereva bodaboda na tunapakia watu wa aina mbalimbali. Hatujui kwamba huyu mtu amepata virusi hivi au hajapata.
Kwanza kabisa tumeenda kuwaambia ndugu wananchi wenzangu kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa mmoja hatari, ni ugonjwa ambao unatakiwa tuwe makini sana na kusikiliza mawazo na maelekezo tunayopewa na viongozi wetu wa Wizara ya Afya kwamba tunawe mikono mara kwa mara na tuwe makini na watu ambao tunawahisi labda anakuwa tayari ana maambukizi ya virusi vya huo ugonjwa, basi tusirundikane katika makundi ya watu wengi.
Kwa kweli tumepata taarifa kuhusu janga hili la kidunia, ugonjwa wa Corona. Hili janga ni janga la kidunia. Kwa kweli limesikitisha sana, na isitoshe pia limeleta changamoto kubwa sana kwa baadhi ya raia wa dunia nzima kiufupi, kwamba ugonjwa huu umeathiri baadhi ya masala mbalimbali. Kiufupi tu tunachoiomba kwamba serikali ni kuleta vifaa tiba na vifaa kazi kwa ajili ya wananchi wake, na elimu kwa ujumla itolewe kwa raia, kwa sababu sasa hivi hili janga imekuwa ni mtihani kidogo. Kama hivyo shule zimefungwa na baadhi ya shughuli mbalimbali nyingine pia zimesimama. Yaani naomba tu kwamba sasa hivi yani elimu itolewe kwa wingi, hususan masuala kwenye kijijini kule, ndo kidogo kunakuwa mtihani.
Kunawa mikono ni jambo la msingi sana, na nawa kila wakati, kwa sababu uweze kujua kwa sasa umenawa hauna shida, lakini kunawa haimaanishi kwamba sasa imekupa chanjo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukanawa baada ya dakika 10 ukagusa sehemu nyingine ambayo sio ambayo kuna maambukizi. Kama hauna muda, pengine kwa wakati huo ulipo maji hayapatikani, ni vizuri kuwa na kitu kama hiki inaitwa hand sanitizer. Hii inasaidia sana, ni alcohol based ambayo ina uwezo wa kuua wadudu pale ambapo hatuna access na maji. Lakini maji na sabuni ndo namba moja ambayo tunaisema ndo ambayo iko reliable. Au kama hamna sabuni, tumeweka zile chlorine kwenye maji kama kule tulikoweka kule. Unaweza ukafikiri ni maji tu peke yake, lakini mle ndani tumeweka chlorine. Tanzania wenzangu na Wanatanga wenzangu, misongamano ni hatari kwa sababu tumeona ugonjwa huu unaenea kwa njia ya hewa na kwa njia pia ya kugusa. Kwa hiyo njia ya hewa pia ni hatari. Kwa hiyo kama hakuna sababu ya kwenda eneo fulani, pumzika nyumbani kwako. Hakuna sababu ya kwenda baa kwa kipindi hiki. Unaweza ukatoka kwenda baa na hela yako, ukarudi na Corona, ukaua watoto wako, ukaua ndugu zako na kadhalika. Na kama tunavyofahamu, Corona ni haibagui, ni kwa kila umri, kila jinsi, lakini ni mbaya sana kwa wazee. Unaweza ukatoka huko na Corona yako ukamsababishia baba yako mzee yule, mamako yule mzee akapata Corona, na akipata kupona kwake ni ngumu. Kwa hiyo Baada ya kutoka makazini, ni afadhali tupumzike majumbani, tuepuke misongamano ya watu.
Tanga Television, the City Station.